Hivi kuna tofauti kati ya kusaidia na kuwezesha?
Kusaidia ni kwamba nani, wewe ndo unayetegemewa, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kufanya hilo jambo, kwa hiyo unasaidiwa. Kuwezesha ni kwamba wewe tayari unajiweza, unataka mtu akuku.
Oh. Ndio uzuri wa kuwa na walimu. Ndio uzuri wa kuwa na walimu. Mambo yale magumu yanarahisishwa tu mapema kabisa.
Mwalimu anakufanyia wepesi upatikanaji wa maarifa, sio kukusaidia upate maarifa.
Okay.
Anakuwezesha kupata maarifa ambayo wewe tayari unayo, kwa hiyo yeye
Anakuwezesha. Madam, hofu ni nini?
Hofu ni kama uoga, nadhani ni uoga wa jambo ambalo hujui, hulitarajii kwamba likija litakuwaje.
Kila mmoja anakuwa na matarajio yake, si ndio? Kila mmoja anakuwa na matarajio ama mipango yake. Pale unapokuwa unazaliwa, unapoanza kupata akili, hususan tuseme unapokuwa sekondari. Huku msingi unakuwa na matarajio, lakini matarajio fulani via ya kitoto zaidi. Mara baada ya hapo unafika sekondari, pia matarajio yako yanawezekana lile ulilokuwa unatarajia. Tunakumbuka kwamba kuna wakati ulikuwa unaulizwa unataka kuwa nani? Kuna mtu atakwambia anataka kuwa mwanajeshi, mwingine atakwambia anataka kuwa mwalimu, mwingine anataka kuwa daktari, mwingine hivyo. Yaani vyovyote vile. Kila mmoja anakuwa na ndoto yake. Lakini anapofika sekondari huwa inabadilika. Unakuta zile ambazo alizokuwa anatamani kuwa nazo msingi zinayeyuka wakati mwingine. Wengine wanashikilia bomba, wanasema hivyo, na wanaendelea kutamani kuwa vile walivyokuwa wanatarajia ama wanazoota. Lakini wengine mara baada ya kumaliza elimu ya juu ya sekondari, A-level, wanaangalia kwamba hichi nilichokivuna kitanifikisha kule. Lakini tukiachana na masuala ya kielimu, matarajio pia kwa watoto wa kike. Nataka niongee na watoto wa kike hapa. Mara nyingi wanakuwa na mipango kwamba akiwa sekondari anatamani labda kuwa na watoto wangapi, anatamani kuolewa akiwa na umri gani. Kuna mtu mimi niliwahi kusoma naye, anaitwa Mwanaidi. Mwanaidi aliniambia mimi yeye ataolewa mwaka 2015. Unaona 2015. Nikamwambia Mwanaidi, tunamaliza O level hapo. Nikamwambia miaka yote hii utaweza kweli? Akaniambia mimi nakuhakikishia kwamba ataolewa mwaka huo. Na kweli juzi nilikuwa naongea naye ananiambia kwamba ameolewa 2015. Na sasa amebarikiwa kuwa na watoto wawili. Unaona Lakini wanawake wengi wanakuwa kuna umri wanatamani kuolewa, kuna umri wanatamani kukoma uzazi. Hususan kwamba hapa inapopita wanakuwa wao angalau wameshafunga masuala ya uzazi kabla ya kufika ule umri wa mwisho, hususan ama umri wenye matatizo sana, hususan katika mambo ya uzazi, wanatamani kuwa na watoto. Inapofika miaka 30 yale matamanio yanakuwa yapo juu sana, na wakati mwingine anatamani kama siku zirudi nyuma. Na inawezekana wewe ashakataa wachumba, ashafanya nini hivyo yani, mara nyingi sana, lakini akiangalia nafasi yake ya familia anaiona kama finyu na umri umekwenda sana. Matarajio ni swali langu sasa. Matarajio ambayo yanayowekwa juu ya masuala hususan ya ndoa na uzazi ni matarajio sahihi ambayo yanatakiwa kuwekwa ama hayatakiwi kuwekwa kwa sababu yatamuumiza mhusika kama ikienda kinyume na matarajio yake?
Okay, nitaanza na kujibu swali lako na aya ya Qurani. Baada ya bismillahirrahmanirrahim. Mwenyezi Mungu anasema wao wanapanga, lakini Mwenyezi Mungu yeye ndio mbora wa wenye kupanga.
Ndio.
Kwamba sisi tutapanga, lakini mwisho wa siku mipangilio yetu haitaenda isipokuwa kwa rehma ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Maana yake ni kwamba tunaruhusiwa kupanga, lakini haturuhusiwi kwenda mbio ili tuliopanga yawe kama ambavyo Tumetarajia. Maanake tunaweza tukapanga, lakini tukubali mambo mawili, aidha mipango yetu ikakwenda ikapita au ikasubirishwa. Nikija hasa hapo kwenye kupanga, ikiwa ni matarajio makubwa sana kwa muhusika, inawezekana ikawa matarajio makubwa sana kwa muhusika, lakini kupanga kutakusaidia wewe upate vision kwamba unaenda mpaka wapi. Ni kama mtu ambaye unaamka asubuhi ukiwa na plani kwamba leo nitafanya nini na nini, ni wepesi katika kutenga wakati wako ikiwa una plani. Lakini ikiwa huna plani yoyote ni ngumu wewe kubalansi muda, yani management ya time itakuwa ngumu. Sasa tukipanga, mimi nawaruhusu watu na nawashawishi watu sana wawe na mipango na maisha yao. Lakini pia uwe na malengo na maisha yako. Lazima ujue kwamba baada ya miaka fulani unataka kuwa wapi na unataka kuwa nani. Na mara nyingi nikichukua sasa mfano wa rafiki yako, mara nyingi yale mema tunayoyatamka kwa ajili yetu mara nyingi huwa. Ndio maana wanatukataza watu wa dini kutamka mambo maovu dhidi yetu, kwa sababu chochote unachokisema unakisema kwa maneno, lakini kwenye nyama na kwenye ulimwengu wa roho kimekubalika. Sawa, eh? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anampa mja kile anachotaka.
Ndio.
Na saa nyingine maombi yanaweza kabadilisha kudra, yani kadari za Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Sasa ikiwa kama wewe unaweza kujitamkia maneno mazuri kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya uzao wako, kwa ajili ya ndugu zako, waweza kutamka. Ndio maana kuna dua.
Ndio.
Lakini ikiwa wewe una dua au unafanya maombi, lazima ujue inaitwa siki au ndimu ya maombi ni subra. Subra maana yake ni nini? Sio kusubiri. Subra maana yake ni kujiweka sawa kiakili na kimwili kwamba niliomba naweza nipate au nisipate, na niliomba ninataka liwe by Monday, lakini Jumatatu ikafika nikakosa, nikapata Jumapili. Kwa hiyo ni kwamba tuwe na mipango, lakini tuweke na nafasi za labda. Kwamba nina mipango mpaka miaka 30 niwe nimeolewa, lakini nikifika miaka 30 kama sijapata material ya mume, yani sijaona mume material, na uwezo wa kusubiri, kwa sababu labda Mwenyezi Mungu amepanga mimi niolewe na miaka 33, au ameona Mwenyezi Mungu kwamba ndoa itaweza kasababisha mimi kifo changu. Kwa anaona bora kuliko nipate kifo nikiwa mdogo, bora niepushe na ndoa. Au sijapata mtoto mpaka miaka 33, labda Mwenyezi Mungu anajua kwamba watoto hawataniletea furaha mimi. Kwa mapenzi yake juu yangu ananiepusha na dhiki ya watoto. Kwa ni kujifunza kuwa wapole, hasa kwenye mambo ambayo hayatuhusu. Masala ya kupata riski hayatuhusu.
Ndio.
Aliniambia bwana mmoja kwamba kwa sababu upo hai, kwa sababu ukiamka asubuhi miguu yako bado inakanyaga, maana yake riziki yako ipo. Utakapoanza kuishi kama vile unawahi kitu, ndipo ambapo Mwenyezi Mungu atakuonyesha kwamba yeye ni nani. Kwa sababu sina uhakika wa hichi ninachokisema kwa asilimia nyingi, lakini ninaamini kwamba hata ikiwa ni mzazi, ukiwa umemkataza mtoto kitu na akawa anang'ang'ania kitu, unamnyima tu ili ajue nafasi yako kwenye maisha yake ni.
Ndio.
Sasa sisi tutakapoishi katika mazingira ya kusema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Nadhani ni kauli fulani fupi lakini yenye mazingatio makubwa sana, kwamba mimi nipo hapa na ikibidi pia nitakufa pia. Na ninaweza nikawa niko hai leo na kesho asubuhi nikawa siko hai. Lakini ikiwa Mwenyezi Mungu hajaniua, sijafa katika huu ulimwengu, chochote ambacho sina sasa nitapata, kwa sababu Mwenyezi Mungu hawezi kuniacha mimi niwe hai na sina riziki. Maana yake kama sina riziki, riziki yangu imekwisha katika hii dunia, natakiwa niwe nimeshakufa.
Na kuna bahati kubwa sana kwenye kufa. Kwa sababu ukifa unafahamu, watu wote wanafahamu kwamba ukifa unaacha kila kitu. Sasa kifo ni bahati. Kwa sababu gani? Utaenda mbele utawaza kama mwanadamu, lakini kifo kitakurudisha nyuma. Kwamba okay, naenda mbio nipate haya yote nilionayo katika haya maisha yangu. Kwa nini na nitakufa? Na kati Mwenyezi Mungu ameshaahidi kwamba katika siku ya kiyama haitokufaa mali wala mtoto wala mume wala mke. Basi ni vya nini vitu ambavyo haviwezi kunifaa? Itanifaa nini? Amali. Basi mimi nahangaika na kitu gani ambacho hata hakiwezi kunifaa? Na sisi hatuna bahati hiyo ya kuomba ruhusa ya kutolewa uhai. Aliomba ruhusa ya kutolewa roho yake alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu tu. Kwa kama hadi kufa kwenyewe haiko katika mikono yangu, sina control juu ya uhai na kifo changu.
Lakini madam, kuna matamanio ambayo binadamu yote ambayo anayo. Kwa mfano unapoongelea swala kifo, anajua kabisa kipo, si ndio? Lakini tumeambiwa pia tutafute kama yani kama hakuna kifo, lakini vile vile tukiwa tunajua kwamba kifo kinaweza kikaja tu muda wowote, wakati wowote. Kwenye utafutaji wako wewe endelea kutafuta, lakini ukiwa unakikumbuka kwamba kinaweza kukuchukua ukiwa katika harakati zako hizo hizo, hata kabla hujatimiza hata hayo unayoyatafuta, unaweza ukaondoka, ama kikakusubiria ukayatimiza pia, wakati mafanikio yanakuja kikakuchukua. Kwa hiyo hakina muda, kila mmoja na wakati wake. Lakini kibinadamu sasa haiumizi kuona kwamba yale malengo ambayo ulikuwa umejiwekea yameshindwa kutimia?
Inaumiza. Inaweza pia ikakuchukua kichwa chako, lakini mimi nakuarifu kwamba ukiwa na fikra hii nilokupa kwamba naweza nikafa, naweza nikashika sasa hivi na ikapasuka, hutumia sana, kwa sababu kwanza unajua haiwezi kukufaa. Ni kama mtu ambaye una mgodi na huwezi kuchimba kitu. Wajisifu tu na mgodi wa dhahabu, lakini huna vifaa vya kukufikisha chini. Maana yake ni nini? Ukiwa na fikra kama hiyo, utaishi kwa amani kwamba nipate nisipate ni sawa. Na hata ukikosa, watu wakaja kukuambia kwamba umekosa, hutojisikia vibaya wala hutomlaumu Mola wako kwa wewe kukosa. Zaidi utafanya nini? Utashukuru kwa kukosa. Kwa sababu wajua kitu ambacho jamaa hawajui ni kwamba kupata ni mtihani na kukosa ni mtihani. Na bora yani ukate, ukubali tu yoyote. Ukikosa unatakiwa ushukuru na ukipata unatakiwa ushukuru. Lakini sisi tukoje? Tukikosa tunalalamika na tukipata hatuna wakati wa kukushukuru.
Ndio.
Sasa jamaa hawajui. Lakini mtihani mkubwa sana kukosa na kupata. Kwa hiyo haya maneno tunazungumza kwamba ikiwa umepata ujue kwamba si kama umepata kwa sababu wewe ni bora. Na ikiwa umekosa si kama umekosa kwa sababu wewe huna thamani. Umepata kwa sababu ni mtihani na umekosa kwa sababu mtihani. Na vyovyote ujue katika fikra yako kwamba kupata kwako hakutokuokoa na kitu chochote. Na kukosa kwako hakutokuokoa. Kwa ubaki kama mwanadamu. Sasa wengi tuliopo katika mazingira haya wa nyakati hizi ni kwamba tukikosa tuna dhiki, ambayo ni hali ya kawaida kwa binadamu. Sawa? Kukosa alafu kujisikia vibaya ni hali ya kawaida ya binadamu. Kwamba tumeenda mbio na wenzetu ambao tumemaliza nao shule, wao wamepata ndoa, watoto, kazi nzuri, maisha yao kiuchumi yako vizuri, lakini mimi sijapata. Mimi nakosea wapi? Sisi tunakwambia hujakosea mahali. Kama wewe umeweza kukosa, si wewe peke yako. Na wewe umekosa, walau umekosa wewe ukiwa bado una miaka 30. Mwangalie babako aliyekosa ambaye tayari muda wa kufanya kazi umekwisha. Kwa sababu sisi wote tumetoka katika humble families, tumetoka katika mazingira ya utafutaji, na wengine wametoka kwao ili wabadilishe hali za maisha ya kwao. Sasa kama mzee mpaka wewe unajipata, mzee alikuwa hajajipata, ina maana hata Kwa kutoka kwako pale nyumbani, kwa kuweza wewe kujisaidia na kusaidia pale nyumbani 50,000 kwa mwezi, ina maana wewe umeshajipata. Inabidi umefanya nini? Umeshukuru na uamini kwamba mzee wako kukosa si kama alikuwa mjinga, na wewe kupata si kama ulikuwa mwerevu. Zote ni nini? Ni huruma za Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anahurumia anayetaka na anaacha kumhurumia asiyetaka. Na hata akikunyima pia amekuhurumia, kwa sababu labda angekupa ungetakabari, ukavuka mipaka. Watu kibao tumewaona baada ya kupata wamebadilika. Wao wenyewe wanasema bora nilivyokuwa sina kitu. Kwa hiyo tushukuru Mungu kwa hali yoyote itakapokuja, na sisi tusichukue pressure ya jamii ya kusema kwamba kama ni kijana umefika miaka 35 huna gari jitundike. Basi jitundika. Lakini wenzako magari wamekodisha. Si yao. Na haiwezekani wewe umezaliwa, umesoma, umemaliza college miaka 23, 24, ndani ya miaka 35. Yaani kutoka miaka 25 mpaka miaka 35, miaka 10, uwe na uwezo wa kumiliki gari ya milioni 400. Ni uongo. Watu wenye akili wanajua ni uongo kwamba huwezi kutafuta hela kwa miaka 10 ukawa unaweza kumiliki gari ya milioni 400, nyumba ya milioni 500. Haiwezekani. Kwa hiyo usipelekeshwe na maisha ya mtandaoni, maisha ya mtaani, maisha ya kijiweni. Kila mtu ana siri yake kwamba yeye amepataje.
Sasa tunaona kwamba kuna nyakati kama hizi ambazo mtu anapitia. Nataka nifahamu hapa kwamba wakati wa kukosa ama kupata, hususan wakati wa kukosa, kwa sababu wengi huwa wanajuta zaidi kukosa kuliko akipata. Huwa hata hakumbuki. Inawezekana kuna mtu ambaye alimshika mkono lakini wala inawezekana simkumbuke kabisa. Inachoogopa, nataka nijue kwamba huyu ambaye amekosa kutimiza yale ambayo aliyokuwa ameyaweka, anaogopa maneno ya watu ama anaiogopa nafsi yake mwenyewe kwamba sijatimiza, nitakuwa sijafika pale ninapopataka kufika. Wanaangalia zaidi watu ama wanajiangalia wenyewe?
Wanaojiangalia wenyewe hawapatagi msongo wa mawazo, ambao ni wachache katika jamii zetu. Wanaoangalia watu wanapata msongo wa mawazo ambao ni wengi katika jamii zetu. Wewe utakapoacha maisha yako yaamuliwe na watu, yani kwa watu wanavyojisikia na wewe ndio uishi, hutofanikiwa. Kwanza watu wana tabia ya kubadilika badilika. Na watu wanakuwa na tabia ya kutokuwa na msimamo. Kama mashabiki wanahama timu. Manake hata wewe wanaweza kukuacha, wakakupeleka kwa kadri unavyotaka wewe uende, wakishakutumia kisha wakakutelekeza. Na kama watu wanampigia kura mtu, baada ya muda wanasema watufai. Ina maana kwanza, yani binadamu hawaaminiki. Huwezi kurelay kwa binadamu, kumtegemea mwanadamu ni ngumu. Ndio maana watu wanasema amepata hasara mtu aliyemtegemea mwanadamu. Mtu aliyemfanya mwanadamu kwamba ndio msaada wake, ndiye ndio amepata hasara. Kama Mwenyezi Mungu amebashiri hili, wewe ni nani uweke matarajio yote kwa mwanadamu? Kama huwezi kuweka matarajio kwa mzazi wako kwamba either siku moja Mwenyezi Mungu anaweza kumchukua akaenda mbele za haki, kwa nini unaweka kwa matarajio kwa mtu ambaye wala hakujui? Na ndio maana unapata stresi, kwa sababu umeacha maisha yako yaamuliwe na mtu ambaye sio wewe. Yanaitwa maisha yako kwa sababu ni yako. Yangekuwa maisha ya watu yangeitwa maisha yenu. Kwa sababu wewe ndio unayejua unataka kufika wapi katika muda gani. Sasa hujafika, wewe unampigia simu mtu, dadangu, mimi nilikuwa na malengo, nataka nifanikishe kitu fulani, lakini mpaka sasa sijafanikisha. Hebu niambie, nawezaje kutokuwa na nafsi ya kujilaumu? Dadako atakwambia, au kakako atakwambia, au mamako atakwambia. Mtegemee Mwenyezi Mungu na uachie mikono yako juu, salimu amri.
Mwache Mwenyezi Mungu afanye sawa na mapenzi yake. Sasa utakapotusikiliza sisi, tutakwambia yani umaarufu wote ulionao una milioni 5 kweli? Sasa utasema okay, kumbe ili niwe na umaarufu inabidi nisikose milioni 5. Milioni 5 ili upate inabidi ujiingeji katika tabia ambazo sio sahihi sawa na shakhsia yako. Sasa pale utakapoanza kupata madhara, jamaa watakuwa hawapo. Wewe unaugua, jamaa wako kwao na familia zao. Wewe umekamatwa na polisi, jamaa wao wako sawa. Kwa hiyo maana yake ni nini? Kuwa na malengo yako, lakini usiyumbishwe na sauti za nje yako. Ishi maisha yako wewe kama wewe, na yasipotimia kaa chini, weka muswala, swali raka 2, au muite Mwenyezi Mungu, muombe Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, mimi nakosa utulivu kwa sababu nafsi yangu ina wasiwasi ya matarajio yangu hayajatimia, nisaidie nipate utulivu, au nipe nguvu ya kukubali malengo yako katika maisha yangu. Kwa sababu saa nyingine huwezi kujua, jamaa aweza kuta ni shetani akunongoneza, akwambia wewe hufai bwana, wewe naye una Mungu naye ona wenzio walivyofanikiwa, huwezi kufika wewe. Kwanza hakuna mtu katika familia yako ambaye amefika level uliofika wewe. Nyinyi mmepigwa laana, mizimu ya kwenu iliwakasirikia kadha wa kadha.
Lakini madam, kwenye haya mambo hususan ya utafutaji, unataka uniambie ukishindana wewe mwenyewe unaweza kukua? Tunatakiwa kuangalia kwamba kuna watu ambao wamefanikiwa na kutamani kwamba kuyafika mafanikio yale. Sasa kama nitakuwa najiangalia mimi mwenyewe, kuna changamoto gani ambayo nitakao kuwa na angalia? Kwa sababu wakati mwingine nimeamua kuridhika na maisha niliyokuwa nayo, na maisha niliyokuwa nayo ni ya dhiki. Si lazima nimwangalie Saidi amepiga hatua na mimi nitamani kufika kule Saidi alipo.
Unamwangalia kama kioo, sio kumuigizia. Umuigizi, unamwangalia kama point ya direction, sio kumuigiza. Kwa sababu utakapokuwa na kioo chako au mtu ambaye anakupa moyo, lazima uangalie jamaa amefeli wapi.
Ndio.
Kwa sababu hata tukiandika research tunatafuta gap, kwamba hii research gap ina gap wapi? Wapi hapa mwandishi hajagusa. Sasa sehemu ambayo mwandishi hajagusa, mimi ndo ninapoanzia. Okay, mimi kiigizo changu chema ni Mr. Hatib. Mr. Hatib amefeli sehemu gani? Sawa? Ili mimi niweze kwenda nisije nikakwama.
Ndio.
Lakini wewe hujaambiwa usikilize maneno ya watu wa nje ya kuondoe katika focus yako. Hichi mimi ndo ninachokataa. Kwamba watu wakwambie, oh, kwa nini hujafanikiwa mpaka sasa? Kwa nini wewe mpaka sasa hujazaa? Waweza kuwa una matatizo. Mfano, ukiwa unaambiwa mpaka sasa hujazaa utaweza kuwa na matatizo. Ukiyasikiliza maneno yao na yakaanza kukutia mawazo, yale mawazo ukiwa nayo kichwani, waweza kubadilisha kitu? Kwa kuwaza sana, waweza kubadilisha kitu? Kwa kulia?
Huwezi.
Kwa kwenda mbio?
Unaweza.
Kwa kwenda mbio kwamba naenda mbio nipate mtoto?
Hapana, hapana. Nilikuwa nadhani katika utafutaji kwamba
lakini katika utafutaji kwenda mbio itakusaidia. Lakini kulalamika haitakusaidia. Kutia huruma, stress, lakini kwenda mbio Angalia swala lako, ndio uangalie utachukua mbinu gani ya kulitatua.
itakusaidia.
Kwenye riski kwenda mbio kuna kusaidia, lakini kwenye kutafuta ndoa na mtoto kwenda mbio hakutakusaidia. Zaidi kwenye ndoa na mtoto utulivu ndio utakao kusaidia.
Sasa kumekuwa kuna tabia katika jamii kwamba watu huwajaji watu ama huwajaji wenzao kutokana na mionekano yao. Hii ni sahihi kumjaji mtu kutokana na vile anavyoonekana?
Unajua, mimi labda nimezaliwa zamani naishi sasa. Lakini mimi sijawahi kumhukumu mtu kutokana na anavyoonekana. Kwa sababu muonekano ni kitu ambacho mtu anaweza akaamua. Sawa? Kwamba na leo nataka nionekane nadhifu, leo nisionekane nadhifu. Lakini kitu ambacho mtu anaweza kuamua, wewe utamjaji vipi nacho mtu?
Na haiwezi kuweka thamani ya mtu kwa sababu eti anaonekana. Kwanza, inaweza kuta anavyoonekana kwako hafai, kwa mtu mwingine afaa. Ndio shida ya macho na ndio shida ya akili, kwamba hatuwezi kuwa na akili ya uelewa sawa sawa. Lazima tutapishana kwenye uelewa na akili, lazima tupishane.
Ndio.
Sasa kwa vitu ambavyo vinategemea, yani kwa vitu ambavyo vinategemeana na watu, siwezi kumjaji mtu mimi. Na kwanza mimi sipendi watu wanaojifanya kwamba wako sawa. Mimi nataka mtu awe sawa. Sitaki mtu anayejifanya yuko sawa.
Yuko sawa.
Kuna tofauti mbili. Kuwa sawa na kuonekana kama uko sawa. Kufanikiwa na kuonekana kama uliyefanikiwa. Kupata na kuonekana kama uliyepata. Utajiri na kuonekana kama tajiri.
Kama tajiri.
Na katika maisha yako unatakiwa ufight kwenye namba moja hii, kupata, sio kuonekana kama uliyepata. Kufanikiwa sio kuonekana kama uliyefanikiwa. Na ndio maisha.